I hope hii kitu nimesikia about our soldiers, the KDF involvement in the shooting pale parliament during the Gen Z demos is false. I hope it is false. Because if it is true, mtakuwa mmetuumiza moyo sana. You are our last hope. Tulikuwa tunafikiri mta defend wananchi. Without us, sasa let's say sisi wananchi wa Kenya tuko. Police, the military na government mbaki. Mtaongoza nani? Wanajeshi mtakuwa mnalinda nani? Eh? Mtakuwa mnalinda nani? Sasa sisi hatuko. Tumetoka, tumeenda Tanzania, tumeenda Uganda, tumeenda wapi? Mbaki na Kenya. The military, the president na cabinet yake na police mbaki. Mtalinda nani? Na government mtaongoza nani? Why are you being harsh on us? I hope that thing I've heard pale BBC expose. Yule jamaa alitoa bullet yenye iliweka yule demonstrator Gen Z chini is not a KDF officer. Yani all this time tumekuwa tukilaumu Kenya Police, tukilaumu prison, tukilaumu hawa wanaitwa nani? Hawa nani? GSU, tukiwalaumu tukisema wanapiga tear gas, wanarusha bullets. Kumbe hata nyinyi military wetu mlikuwa ndani. Sisi tulikuwa tunafikiri nyinyi mlikuja tu the last minute. Kumbe mlikuwa mko ndani ndani ndani. Why, why, why? Kwa nini mnatumia bullets on us? Eh? Why? Kama tunarusha mawe, pia nyinyi mrushe mawe. Eh? Why use bullets? Hizo bullets mnatumia kazi gani? And our military, you are our last hope. Yani nyinyi ndio mlikuwa tu, nyinyi ndio tunafikiri you are the most professional military in the world. Sasa imefika mpaka ameanza kutumika. Eh? Aha, mnataka kutumaliza? Ah, tumalizeni basi. Tumalizeni, mbaki na Kenya tuachie. Kwa sababu tukisema hii kitu inatumiza, mnakuja na bullets. Hatupendi sheria, mnakuja na bullets. Toeni hii, mnakuja na bullets. Ah, tumalizeni basi. Finishes. Mimi nimeshtuka sana baada ya ku realize our soldiers wenye tulikuwa tunawapenda, you are part of that. You are part, mlitumika. Nimeona kwa mshangao sana. Unajua media za hapa Kenya zizionyesha vitu kama hizo. BBC imetuonyesha.
Yaani.
Ndio nimetoka saa hii kuwatch ile documentary ya BBC ile ya maandamano ya Junior last year. The Bloody Parliament. Mimi nakwambia hii kitu ni so heartbreaking, so painful hata kuangalia tu hizo clips. Painful kabisa. Kuona youth, watoto wadogo wakimalizwa na risasi. Painful hata kuwatch. Na wale watu wanawamaliza ni wale watu wanafaa kuwachunga. Na au mayouth wao watoto wanamalizwa, hakuna mtu amebeba silaha. Those people are unarmed. Hakuna kitu wamebeba, hawana bunduki, ni bendera wamebeba. Kama nchi hatutasahau siku kama hiyo. Ni siku, yani ni kitu mbaya sana kufikiria kitu. Na ndio maana nowadays wa Kenya hata wako proud to be Kenyans. That's why hata ukiangalia mahali popote, Wakenya waimbi national anthem, lakini ukileta ile anthem ya East Africa wanaimba. Kenyans are not proud to be Kenyans kwa sababu ya zile vitu zinafanyika hapa Kenya. Na sisi tunasema hizo damu ambazo mlimwaga, hizo damu mlimwaga innocent, mahali ziko zipiganie haki. Mahali ziko zipigane na wale watu ambao waliwaua. Hivyo. Yes.
BBC documentary clearly shows you who killed us, right? It shows us. It shows. So, other than me being angry, unajua nilikuwa anger yangu ilikuwa imepungua kidogo, right? It's like I was forgetting. I've watched that documentary and I'm now angry. I can see the hypocrisy in the president. Yes, I've been reminded of his hypocrisy. The first time he called us Jambazi, and then he came back and said he has toned down, and I've been reminded that. And also I've been reminded that if a camera person, a journalist can pinpoint who killed us, and IPOA, hiyo documentary ikiisha hapo karibu, ikiisha, wameandika, ati IPOA says that this is an active investigation. Active events, something that took a photographer, a journalist, just pinpointing. And IPOA si wanafaa kukuwa na a very serious investigation.
So they know who killed us. They just don't care. They just don't care. Manjambazi, una watu wenye ni jambazi, mtu alikuwa butcherman. Thank to Edemba, the guy. He saved everyone. Even being a journalist, he saved those people. Unajua, anytime you want to forget how this regime killed us, endanga tu kwa hiyo documentary. Hiyo documentary niliona asubuhi nikiona, niliona ilikuwa na 5.4K views. Then I had some errands, kakuja nikaimalizia saa hii. Saa hii iko na around 300K views. Please, the 300,000 people, don't forget, this regime killed us, never apologized, and another nini inakuja tena, hizi mambo ya finance bill inakuja ingine, we will not forget. Mimi sitasahau, by the way. You check at it, you look at those innocent souls. One minute they are alive, one minute they have been dropped dead. And we know, we have been shown who killed. Okay. How do people get justice in this country? Because you tell me, man.
BBC wameamua asugue kidonda na brush banze. Yeah? Unaenda kwa hospitali, BBC anaamua asugue kidonda na brush. Eish! Nakwambia after watching the documentary manze, mtu hasira sijui zinatoka wapi. Manze una watch na hasira mingi. Yani hii Kenya tungekuanga kama US manze. Tungekuanga tu tunaitikishwa kila mtu abebe gotora yake. Manze watu wengi sana wangekuwa hai. Watu wengi. Hey, manze na sitaki hata kuimagine kuna mtu tu kimtu tu kimeketi somewhere kinasema washandwe ai walikuwa wamepeleka nini. I know kuna mtu anafikiria hivyo. Kuna mtu tu ameketi anawatch anasema ai walikuwa wameenda kufanya nini. Najua kuna mtu wewe. Anyways manze, na feel nimechukia men in uniform, eh? Even you don't care if you have sisters, brothers, uncles, gukas, wazazi kwa army, kwa security services, una feel tu umewachukia. It's a sad moment. Eish!
Hiyo documentary ya BBC, The Blood Parliament, msichukulie kimzamza. Kuna watu inaenda kufunga. Hii ni mlango ya kuingia Hague. Hiyo documentary yenye mmeona si kitu mchezo ya kuchukulia. Msichukulie hivi hivi. Haikutolewa tu watu waone. Hapana. Hapa kuna njama mingi sana. Hapa kuna watu wataenda Hague, nawaambia ukweli. Yoyote ambaye alihusika, hii ni evidence enough. Hii ni evidence tu walikuwa wanatoa. Kuna watu wataumia zaidi. So wale mnaona hiyo mambo ya BBC, msichukulie mzamza. Hii imefungua njia kwa watu wengine hata kufungwa. Kuna watu watafungwa kwa sababu ya hii kitu. Hii si, na si ati lazima ifanyike saa hii ama kesho. Hii ni evidence ambayo itakuwa na itakuja kufunga watu.
BBC wamerelease movie. Wachana na zile za DJ Afro za kupelekwa moja kwa moja mpaka Vietnam. Have you taken your few minutes kufollow na kuwatch hiyo documentary ya Gen Z demonstrations? Let me tell you, enyewe wa Kenya, this was actually that's a movie. Kama hujawatch, hebu kimbia ukawatch. Na mimi nataka kuambia hivi, kama hauta learn something through your documentary, enyewe we are going nowhere. Because I feel like they have revived the pain that we had ya kulose young people. Okay? The family, the pain imekuwa revived. Na the more tunakuwa revived, the more tunafaa kukuwa woke. Okay? We saw exactly what happened. Do you still want that to happen again and again and again? 2027, what is your plan? Eh? Do you still want people to die? Do you still want people to die because of they are fighting for their rights? Guys, let us stay woke. Someone must go. Someone should go, ladies and gentlemen. Yani kulipisha hiyo blood ya the young people who died.